Siwezi nikashiki sana vile alikuwa mdogo, lakini kitu kilikuja tu ndani mwangu kasha grow tu mkubwa vile ako hivi, akaniambia huyu tu ndio mtoto wako. Sasa nikawa na ignore vile yeye pia alikuwa na ignore hivyo, nasema ah, sasa mtoto nimwacha mdogo sidhani. Sasa na kataa, lakini kiliendelea kunilazimisha, huyo ni mtoto wako, nafuatilia. Kilisiti kabisa. Na nikaambia Mungu kama ni siri yenyewe ulikuwa umeweka ndani mwangu na nimetembea nayo miaka nilikuwa nimeficha, sitatoa. Nilikuwa nimesema nitakufa nayo, singetoa. Mungu ndiye alilazimisha itoke. Sasa ndoto za huyu ndio zilikuwa zinanikujia nimtafute. Mimi nikasema nitamfikia aje? Sina uwezo vile nitampata. Sasa Mungu, kama wewe mwenyewe uko na njia unataka nipate huyu mtoto na kuna kitu ulikuwa umeweka ndani mwake labda kimekomaa, sawa, wacha mimi niendelee kumtafuta. So ikawa siku moja niko kazi nafanya shughuli zangu kwa mtoto wangu, nikafungua TV. Pastor akakuja kwa TV. Mimi nikasema ah, mimi sipendi, by the way mimi nimeokoka, sipendi mambo na mapasta wa TV tu ni waongo. Ah, kitu kikaniambia hapana. Sasa nilikuwa kwa room nyingine, ikaniambia rudi tu huko mama. Kikaenda tu chini, rudi huko kwenye unatoka, umsikilize huyo mtu akona kitu, ako na message. Ah, ati ni pastor kutoka Bungoma. Enda usikie kuna kitu anataka kuambia. Enyewe nilirudi nikakaa nikamsikiliza. Bila alimaliza hiyo siku sikufanya kazi. Roho yangu ikafeel niko na kitu kimeingia ndani mwangu, nikafunga kazi. Mtoto akanipigia, mbona hukufanya? Nikasema nilikuwa na shughuli. Nikasema hii pia ni ya maana yenye nisikiliza juu ni sauti ya Mungu. Nikaenda kwa nyumba sikuridhika, niliendelea kusearch. Nikapata huyo pastor na tukaongea na nikamtafuta. Haikuwa rahisi tena nifikie pastor. Ni neema ya Mungu. Mungu akitaka kutumikia kitu ndani mwako hachezi. Ilibidi sikuwa hata na fare, lakini ilibidi nitafute pastor siku mbili. Ya kwanza nikatoka kufika Industrial, nikampigia simu akasema si leo, ni Sunday. Sunday pia sikuchoka. Nilisema Mungu wacha niende nimtafute. Enyewe ilikuwa karibu tumfikie, lakini mwenye tulikuwa naye akachoka. Mimi nikamwambia usichoke. Wana wa Israeli pia haikuwa rahisi. Walichoka ndiposa wakamfikia Mungu. Wacha tuendelee kuuliza. Lakini bahati mzuri katoto kakatokelezea tu. Hatujui vile kalitoka. Sasa mtoto, habari yako mzuri. Unaweza jua Pastor Israel? Mtoto akasema, ah, huyu Chakoya. Tukasema huyu aliishi kwa wheelchair. Nikasema aki ni huyo. Ati hapa tu chini kanisa. Tulimfikia na tuliongea na yeye. Pia alimaliza kanisa. Hiyo mimi roho yangu ilikuwa inasema huyu pastor atamaliza saa ngapi kanisa? Yaani kitu kiko tu ndani nataka nimuone. Kanisa kabla haijaisha wakasema ah, mkimaliza mtaenda kwa pastor mdogo. Mimi nikasema sitaenda mdogo. Lazima niende tu kwenye Mungu amenidirect. Enyewe nilimuendea na tukakaa chini. Nikamuuliza pastor, niko na kitu inanisumbua. Kuna ndoto zinanisumbua sana. Na kabla sijakwambia naomba msamaha kwa Mungu kwa sababu kuna mtoto nilizaa nikapeleka children home. So huyu mtoto mi hata nilienda wanijia wakakataa. Mimi nilikuwa nime give up, hata sina haja na yeye, wacha tu ikae basi, Mungu alikuwa amepanga hivi. Lakini huyu mtoto pata ananirudia. Ananiuliza, yani sina amani. Nitafanya aje mchungaji? Akaniambia unamuona? Nina mtoto gani? Nikamuona anakuja ni Baha. Ananiuliza tu Bahati tena majina yenye niliita ni hiyo hiyo. Anaambia mimi ni Kevin, nitafute. Sasa mimi nimeshindwa vile nitampata. Na Mungu amenidirect unisaidie. Akasema sawa, wacha basi kesho ukuje tuongee. Akanitumia fare, nikaenda tukapatana, tukaongea na akasema mimi siwezi mfikia, lakini wacha Mungu tu mwenyewe afanye nini, amtafute. Basi akatuma, tukaenda tu akanioji wakatuma, ndiposa mliona sikawafikia.
So vile uliniita nani?
Niliita tu Kevin.
Eh?
Ilikuwa Kevin Kioko ya Bahati hapana, hiyo ni nickname, ile kitu iko ndani mwako.
Mum, let's talk about the
Swali kwa.